أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله leo tutakuwa katika baadhi ya aya katika surati Al-Jathiyah. Tutakuwa katika surati Al-Jathiyah. Allah subhanahu jalla jalalu katika surati Al-Jathiyah aya ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10 na ya 11. Kwa haraka haraka Allah subhanahu jalla jalalu anasema tilka ayatullah, hizo ni ishara na dalili za kuwepo kwa Allah mtukufu. Huko nyuma Allah subhanahu jalla jalalu ametaja baadhi ya mambo, akasema inna fis samawati wal ardi la ayatin lilmu'minin, katika mbingu na ardhi kuna dalili kwa waumini. Wa fi khalqikum wama yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun, na katika kukuumbeni nyinyi binadamu na hawa wanyama ambao wameenea kuna dalili vile vile za ukubwa, uwezo, ushindi, ubingwa wa Allah subhana jalla jalalu liqaumin yuqinun, kwa watu ambao, kwa kaumu ambayo watakuwa na yaqini, wanayaqinisha. Wa ikhtilafi al-laili wan-nahari wama anzala Allahu minas samai min rizq, kutofautiana kwa usiku na mchana. Na vile vile Allah subhanahu anapoteremsha riziki, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akaihuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Wa tasrifi riyah, na namna upepo unavyopita ukachukua mvua ukapeleka huku ukapeleka huku. Ayatu vile vile ni dalili na ni ishara za wazi kwamba Allah subhanahu jalla jalalu ni qadir, ni muweza, kabiru, mkubwa. Yafalu ma yasha mata sha liman sha, anafanya litakalo muda wowote atakao, tena amfanyia mtakaye. Dalili kwamba Allah ana uwezo huo, lakini kwa nani? Liqaumi yaqilun, ni kwa kaumu ya watu wenye akili. Izingatia aya hizi, ya kwanza imekuja lilmu'minina, na ya pili imekuja liqaumin yuqinuna, na ya tatu imekuja liqaumin yaqiluna. Waumini wenye yakini, wenye akili. Halafu ndio Allah subhanahu akasema tilka ayatullah, kwamba hizo zote tulizozitaja hizo ni dalili na ni ishara za kuwepo kwa Allah na sifa zake zilizokuwa njema. Natluha alaika bilhaqi, tunakuletea na tunakusomea kwa haki kabisa. Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, basi maelezo gani baada ya kuwa Allah amewawekea, baada ya Allah mtukufu kuwa amewaletea maelezo, Allah kaleta maelezo, basi maelezo gani mengine baada Allahi, baada ya kuwa Allah kaleta maelezo? Yani nani mkweli zaidi ya Allah subhanahu? Nani anajua mambo zaidi ya Allah subhanahu?
Yani mfano wake, ikiwa mtu katengenezewa simu kama hii Samsung Note 3, katengenezewa simu, halafu yake yule aloitengeza simu anakupa na kitabu cha maelekezo, sawa? Anakupa kitabu cha maelekezo, anakwambia hii simu bana inatakiwa kadha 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 kadha. Halafu anakuja mtu mwingine hajaitengeza hii simu, na yeye anakupa maelekezo vile vile kwamba hii simu bana, yeye alikwambia uweke masaa 6, masaa 6 kidogo, weka masaa 12. Hajaitengeza, haijui aslan, yakaikuta tu. Mwenye akili atachagua nani? Mwenye akili bila shaka atachagua aliyotengeza, au sio?
Naam.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Allah subhana anakuonyesha hizi dalili hizi, anakuonyesha mbingu, halafu anakuonyesha binadamu, anakwambia tazama na hawa wanyama, anakwambia tazama na watu wanavyogaiwa riziki, watu kwa mabilioni, kila mmoja anapata riziki yake bila kumfanyia uadui mwingine, kila mmoja anapata riziki yake. Hata mtu mmoja alimuuliza mmoja wa wanachuoni, kaifa yuhasibu Allahu ibadahu yawma alqiyama ma'a kathratihim, vipi Mungu atawahesabu watu siku ya kiyama na wingi wote? Ilimjia hiyo katika kichwa, yeye akaona watu wengi kwamba Mungu atawahesabu vipi? Akamwambia kama yarzuku, Mungu atawahesabu kama anavyowapa riziki, ma'a kathratihim, pamoja na wingi wao. Watu wengi na kila mmoja anapata riziki kwa wakati wake. Na hivyo hivyo ndivyo Allah atakapowahesabu. Sasa Allah anamwambia fa ayu hadithin ba'da Allah, basi maelezo gani baada ya kuwa Allah mtengenezaji mwenyewe wa hivi vitu anakupa maelekezo, halafu wewe mtu anabisha tihani. Wa ayatihi, na ishara zake, yu'minuna, watakuja kuamini tena. Na kwa ajili hii yule ambaye atakuwa hajui kufanya vizuri na hawezi kufuata yale maamrisho ya Allah kama alivyoamrisha, sababu Allah ndio aliyoleta duniani na yeye ndio kakuletea kitabu kinakupa maelekezo kwamba wewe ufanye kadha wa kadha wa kadha, hutaki. Basi ndio imekuja aya ya mbele inasema fawailun, ole wake, wailun, ole wake, likulli afakin athim, kila ambaye ni Mungu mzushi, athim, mwingi wa madhambi. Kazusha nini? Kazusha yote, kazusha maasi, kazusha kwamba na yeye anajua kuyafanya mambo tofauti na vile alivyoamrisha nani? Allah subhana. Yani mfano wake mtu ana macho, haya macho yeye hajayaumba, sah? Hajaumba yeye haya macho, kapewa tu yeye, azaliwa aona tayari, mimi naona maskini, sah? Alompa macho anampa maelekezo, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, maelekezo ya Mungu ambao kaumba macho kwamba waambie waumini wateremshe macho yao, wasitazame mambo ya haramu, wasitazame mambo ya sufaa, watazame mambo ya halali, wasomee Qur'ani, watazamie vitu vilivyokuwa vya sawa. Yule mtu anasema hasha, haya macho haiwezekani, lazima tuyatie nuru. Unatia nuru vipi? Nakwambia wacha niende zangu pahala fulani, niende garden fulani, niende sijui maharajani fulani, lazima ni shufu bulbula, tazame wanawake wanapita vipi, mimi nisitazame na macho nimepewa. Anakwambia mwenyewe jicho halina mpaka, jicho halina pazia. Subhanallah, jicho lina pazia, pazia yake ni sharia iliyokuwa na Allah mtukufu. Binadamu kapewa ulimi, halafu yule aliyompa ulimi Na anatoa maelekezo kwamba waambie waumini qulu khaira, waseme yale yaliokuwa ya kheri, wasiropokwe. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, sauti mbaya ni kama sauti ya punda, yani mtu anaropoka tu, asema bila kupima mizania ya maneno.
صوت الحميد.
Al-aqilu yatakallamu min warai qalbihi, mwenye akili anazungumza kutoka nyuma ya moyo wake, yani bitafkiri wa tadabburi, wa tafakkurin wa tadabburi, anazingatia mwisho lile neno. Rubba kalima qatila, huenda neno moja tu likaja likaua likaangamiza. Na mfano wake anapita mwanamke, halafu mtu akamwambia da mbaya, wazi, hili neno tu peke yake linaenda linamharibu huyu mwanamke. Anakwenda kule ndani na yeye anaanza kutafuta nini? Kutafuta vile vitakavyomfanya aonekane mzuri kwa fikira yake yeye. Tumefahamu eh? Kama amepita ameambiwa muone mweusi, akienda zake ndani anakwenda kutafuta vitu vya kumfanya awe mweupe. Kama alikuwa ni mweupe alafu akaambiwa kama zeruzeru, atakwenda ndani ataanza kutafuta rainbow, marangi ya kujipakapaka na mapoda na manini na makadha, ili apate aonekane na yeye kwamba ni bulbula. Kelima, kelima. Na ukisoma katika Qur'ani unayakuta haya, unayakuta kwamba mtu alitamka kelima, kelima moja ikampeleka motoni, na mtu akatamka kelima, kelima moja ikampeleka peponi. Almuhimu, wama yalfidhu min qawl wama talfidhu min wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haya ni maelekezo ya aliyekupa ulimi, aliyekupa mdomo. Sasa mtu anautumia vipi ule mdomo? Ama safihu aljahilu, jitu jinga, yatakallamu min amami qalbi, anaongea kutoka mbele ya moyo wake. La yatafakar, la yufakir, hafikiri. La yatafakkaru fil aqiba, yeye hafikiri mwisho lile neno itakuwa vipi, arusha. Sasa Allah subhanahu anasema wailun, ole wake nani? Likulli affaki, kila mzushi ambaye yeye amezusha njia tofauti na ile aliyoiweka Allah mtukufu. Wailun likulli affaki, ole wake kila mzushi. Na akishaleta uzushi wake huo wa kuleta njia ambazo na kutumia neema ambavyo Allah hajamuelekeza, kitu gani kinachotokea? Anakuwa athimu, atakuwa na makosa mengi, kwa sababu atajiletea mambo ambayo yalikuwa haya. Huo ni mtihani. Ndio anasema Allah subhanahu jalla jalalu, yasma'u ayati llahi tutla alayhi, atakuwa akisikia aya za Mwenyezi Mungu zikisomwa kwake yeye. Thumma yasirru mustakbira, kisha anaendelea kuwa ni mwenye kibri. Ka'an lam yasma'aha, kama kwamba hajasikia hata yeye. Anasikia mambo ya zina, lakini wapi? Musir. Ala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, lakinahu musir. Anasikia mambo ya uongo, siseme uongo. Ya alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a as-sadiqina wala ma'a an-naimina, ma'a as-sadiqin. Nyinyi mlioamini muogopeni Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Lakini mtu unamuona anaendelea kusema uongo, anadanganya hivi dhahiri shahiri, haogopi.
Mtu mwingine amesikia kwamba ghiba haifai, lakini hataki kuacha ghiba, na akaambiwa kwamba ghiba ni kama mtu kutafuna nyama ya ndugu yake aliyakuwa ni maiti, kama Allah alivyosema hivyo katika surati Al-Hujurati. Pamoja na hayo, musirran, anaendelea kufanya. Anaambiwa bana, riba ni kupigana vita na Mungu. Anasema napigana naye kidogo, nachukua riba kidogo. Wewe unafikiri vita ya wewe na Mungu nani atashinda? Yaani binadamu akili zake sijui vipi. Mtu anaenda kupigana vita na Mungu, si mtihani. Anaambiwa riba, uchache wa dhambi yake, uchache ni kama mtu amzini mamake. Yaani ndio dhambi ndogo ya riba hiyo. Ukubwa wake ile riba ndogo ndogo, ukubwa wake ni kama mtu amzini mamake. Lakini mtu akwambia la, subhanallah, maisha unakwenda nayo wapi bwana we? Maisha ndo haya. Rakiz. Mtu mwingine unamwambia bwana, waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Wapi asikii? Tukiwaambia masala ya kulea watoto walelewe Kiislamu, kwamba Allah subhanahu anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, qu anfusakum wa ahlikum nara, anfusakum wa ahlikum. Sehemu nyingine unaambiwa kwamba watoto wenu ni fitna, wake wenu ni fitna. Fitna ya nini? Kwa maana wewe ndio msimamizi. Kama ni mama, mama ni msimamizi kwa watoto wake. Kwa maana kama hakufanya alikuwa ya kheri, hakuwasimamia vema. Lakini pamoja na kusikia aya zote hizi na dalili zote, musirran mustakbiran, jitu linaendelea kuwa musir na mtu anaendelea kuwa mustakbir, kaan lam yasma, kana kwamba hakusikia ile aya. Basi Allah subhana anasema ukimuona mtu wa namna hiyo, fabashirhu, mpe bishara biadhabin alim, kwamba kuna adhabu kubwa itakayomkuta. Mpe bishara kwamba kuna adhabu kubwa itakayomkuta, adhabu imizayo. Adhabu ya wapi? Adhabu ya dunia na adhabu ya akhera. Idha alima min ayatina shay'a ittakhadhaha huzwa, na akishajua jambo katika aya na dalili za Allah, yeye anafanya kama utani vile, anafanya kama utani vile. Wala yughni anhum ulaika lahum adhabun muhin, hao watakuwa na adhabu ya kudhalilisha. Min waraihim jahannam, na mbele yao vile vile kuna jahannam. Nini maana ya maneno haya? Kwa maana hizi adhabu zilizotajwa juu hizi ni adhabu za wapi?
Moto.
Za hapa hapa duniani. Adhabu muhin, hizi adhabu hizi zilizotajwa, adhabu za kudhalilisha, adhabu za kuumiza zilizotajwa juu hapo za hawa watu wakorofi, ni adhabu za wapi? Za duniani, sio adhabu za akhera, adhabu za duniani. Kwa nini? Min waraihim jahannam, mbele yao kuna jahannam. Kwa maana hapo jahannam haijafika bado. Kwa maana hizo ni adhabu za duniani, zinakwenda mpaka kufufuliwa kaburini kwanza, zinatoka kaburini kufufuliwa, kisha hesabu. Baada ya hapo ndio inakuja sasa adhabu yenyewe, babu kubwa, min waraihim jahannam. Sasa ndio inakuja jahannam. Na hivyo ndivyo Mungu aliposema, wala nudhiqannahum al'adhaba al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, na tutawaonjesha huko duniani huko adhabu ndogo ndogo. Mara mtoto kafeli, mara mtoto kafeli, mara mtu kaporomoka kiuchumi, mara hakuna istikrari ya kifamilia, hakuna sakina katika familia, mara watoto hawana tabia njema, Mara wa magonjwa hayakatiki nyumbani. Basi mtu haishiwi mabalaa. Ikitoka balaa katika familia yake litakwenda kwa ndugu yake, ikitoka kwa ndugu yake basi hivyo. Lanudhiqannahum al'adhaba al-adna, adhabu ndogo ndogo. Adhabu ndogo ni ile ambayo inakupelekea mtu hujafa. Duna al-adhabi al-akbar, kabla ya adhabu babu kubwa haijawajia. La'allahum yarji'una, huenda watapata kurejea kwa Mola. Wapi bana? Adallu musirran mustakbira, binadamu bwana mbishi anaendelea kuwa ni musir, anaendelea kwenye madhambi yake yale, mustakbir, anafanya kiburi. Sasa anasema wa min waraihim jahannam, na kuna moto wa jahannam unawasubiri. Wala yughni anhum ma kasabu shay'a, na yale walioyachuma katika dunia haitawafalia kitu. Sawa, waliyachuma, walichuma mali, walitengeza watoto, hata wawe na kijiji kizima cha watoto na wajukuu, haiwafalii kitu. Hata wawe na mali kuliko Karuni, haiwafalii kitu. Hata wawe na majamaa, dunia nzima ni jamaa zake, haimfalii kitu. Bali ma kasabu, yote walioyachuma, hata yale mambo waliokuwa wakijidanganya wao wanafanya. Yaani mtu anakwenda kuiba pesa, anamwambia nataka nikatoe sadaka, vichekesho. Na anaiba alafu anatoa sadaka, vichekesho. Anakula riba alafu anajenga msikiti, vichekesho. Ni sawa na mtu akichukua nguo hapo akaenda akachukua mkojo ndo akafulia, vichekesho tu hivyo. Kwa hata yale mambo ambayo wao walidhani wanatengeneza pia haitawafalia kitu. Zile sala za kinafiki hazitawafalia kitu. Sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu na maovu. Sasa mtu hajaacha machafu na maovu, sala yake inamfalia nini? Kama atakufa bila kutubia, kama atakufa bila kutubia, sala yake haimfalii kitu. Wala mattakhadhu min duni llahi awliya, wala wale jamaa waliowafanya ni wapenzi wakamwacha Allah mtukufu. Oh. Wala ittakhadhu min duni llahi awliya, wala wale jamaa ambao wamewafanya kwamba ni wapenzi kwa wasiokuwa Allah mtukufu, hatawafalia kitu. Baba, mama, sijui bosi wangu kanituma. Mtu mwingine ukimwambia nini, akwambia bosi kanituma, sio ya kwangu. Nini hii? Akwambia pombe, lakini mimi sinywi, mimi nimetumwa tu maskini. Nini? Akwambia sigara, lakini mimi nimetumwa tu, hainihusu. Haikuhusu eh? Basi subiri baba. Wala hum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kali kabisa siku ya Kiyama. Allah anasema katika aya 11, hadha huda, huu ndo uongofu. Anayetaka uongofu ndio huu. Maana kila mmoja ukimuuliza unataka uongofu, sijajaliwa na nani, subiri je. Mungu amwambia hadha huda, uongofu ndio huu ushakujia tena. Walladhina kafaru biayati rabbihim, ama wale wasiotaka uongofu wakakataa wakazikufuru aya na dalili za Mola wao, lahum adhabun min rijzin alim, watakuwa na kipande cha adhabu tena iumizayo, wasifanye mchezo. Baada ya hapo ndo zikaja aya zingine zinakuelezea neema za Mungu kwa binadamu. Hasa inshallah katika likaa inayokuja tukaonyesha baadhi ya adhabu ambazo zinamkuta binadamu katika maisha ya dunia, kama ambavyo baadhi ya adhabu ambazo zinamkuta mwanadamu katika maisha ya akhera, ili binadamu ajue kwamba kuna hali ngumu na nzito inamshinda, inamsubiri ikiwa ataacha uongofu wa Allah subhana jalla jalaluhu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.